Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Maalim Shafii The Don, almaarufu kama Shafineyz Don. Nimeshawafundisha masomo mengi na nikawaahidi kuendelea kuwafundisha masomo mengi, na kuna masomo mengine ni magumu sana, magumu kwa kuwafundisha, ya inakubidi uwe na big heart, uwe na moyo, na kuna masomo mengine mabaya, lakini kufundisha somo na kufundisha somo ili ujifunze, ujue duniani kumbe kuna vitu vya namna fulani, ujue dunia inaenda hivi. Nimewafundisha mambo ya pete, mambo ya pete nimewafundisha. Nimewafundisha elimu za madawa, kama hii elimu ya nyota ya mafanikio nimewafundisha, si kwa mwaka jana, si mwaka juzi. Nimewafundisha, nimetoa vitabu pia, for example vitabu kama Black Book, vitabu kama Nyota, vitabu kama Siri 100 za Mafanikio. Nimewafundisha vitu vingi sana. Hivyo basi, lengo la kuwafundisha vitu hivi ili uweze kujua dunia inaenda kwa namna gani, duniani kuna vitu gani, watu wanafanya nini duniani, ufanye nini ili uachieve maisha yako, utoke katika hali fulani uende katika hali nyingine, ujue namna gani ya kuishi na watu, ujue namna gani ya kupandisha nyota yako iwe juu zaidi, uwe mtu katika watu, ujue namna gani ya kuikuza biashara, ujue namna gani ya kuwa the way unavyotakiwa kuwa, kwa sababu tunazaliwa kwa mapenzi mema tu, lakini tunakuja kuharibiwa na walimwengu wenye usda na vitu ambavyo tunakutana navyo duniani hapa. Naam. Katika masomo nimewafundisha masomo ya majini, nimewafundisha mambo ya ilizi mbalimbali, ilizi ya Bakama, ilizi ya Mgaragashi, na nikakusudia na nikatoa ahadi kuna siku nitawafundisha juu ya elimu ya mgomba, mgomba au majani ya mgomba kama hizi unavyotazama. Haya ni majani ya mgomba. Majani ya mgomba, wachawi wengi hutumia mgomba, wanatumia mgomba kwa ajili aidha, hata kama mtu anataka achukuliwe msukule, ya huwa inaandaliwa mgomba, unawekwa pale mgomba, inaonekana ni mtu alifariki, kumbe yule mtu huwa akafichwa nyuma ya mlango mpaka muda wa siku 40 ndo watu wanambeba msukule wao wanaondoka naye. Inategemea ule ni msukule amechukuliwa kwenye mazingira gani, aidha ni mambo ya mali, aidha aligombana huko na wanga au wachawi hao, au aidha katika familia hiyo pengine kuna mama, mbaba, mbibi, mbabu ni mshirika katika yayo mambo. Kwa hiyo ikifika muda na yeye anataka apate mtu wa kwenda kumtumikisha katika kazi zake mbalimbali, kwa hiyo anaamua amchukue mtu kumpeleka huko mahala panako stahili kupelekwa. Lakini nakwambia haya ili nikufundishe ujue duniani kuna vitu vya namna gani. Pia kuna baadhi ya watu wengine huwa wanaamua kuchagua njia ya kupita kutafuta mali kwa kutumia mambo ya mgomba. Wanafanyaje hao watu? Nakufundisha ili ujifunze, sikwambii ufanye kwa sababu huenda ikayagharimu sana maisha yako. Fuatilia pete, fuatilia elimu za mgaragashi, lakini hizi elimu ninazokufundisha hizi nyingine ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Sasa wanafanyaje hao watu? Hao watu wanakuta aidha wanaenda kutafuta mali kwa watu kama sisi. Watu kama sisi. Unapokwenda kutafuta mali kwa watu kama sisi, kitu cha kwanza unakuta yule mtu huwa ana kioo. Ana kioo kama hiki. Ana kioo kama hiki. Kioo kama hiki.
Kuta yule mtu ana kioo kama hiki. Anapokuwa na kioo kama hiki, lengo la kioo hiki kwa ajili ya kumvuta yule mtu ambaye baadaye itasadikika mtu fulani alifariki, kumbe walizika mgomba. Inamaanisha unapokuwa unataka zile mali za shortcut, wakikupatia mali za shortcut kwa kutumia mambo ya migomba hayo, leo na kesho kutwa watakuja kudai fidia, fidia yao. Umeona? Na katika kioo kama hiki, ukishamaliza hiki, huwa kuna kisu, kuna beseni jeupe. Wanapofanya kuna kitu kitatokea hapa katika familia yenu. Wewe ndo utachukua kisu hiki utachoma. Utavochoma utakuwa umemaliza shughuli yako, lakini sitaki tufike huko. Lengo langu ni kukufundisha jinsi gani wanavyofanya. Haya, kuna lugha ambazo lugha maalum ninazizungumza hapa kwa sababu lengo langu ni kukufundisha wewe. Kwa hiyo kaa utulie hapo. Kwa hiyo nikishafanya hivi, haya, yule mtu wangu unakuta labda alikuwa na shida sana, naweza nikamwambia una shida, unataka nini? Yeye anakuja kunililia mimi umaskini unanisumbua, nyumbani kwao maisha magumu sana, pesa ikamatiki, anataka awe tajiri asumbue watu mjini. Sio kosa langu kumsaidia mtu. Sisi kazi yetu ni kumpa mtu kitu anachokitaka. Atake kitu tumpatie, lakini hiyo ni juu yake yeye mwenyewe. Haya. Baada ya pale unakuta aidha aliyekuja kunitembelea alikuwa anaitwa labda Ismail au anaitwa Isaka au anaitwa nani. Kwa hiyo kuna lugha zangu ambazo ninanena, kuna mambo yangu ambayo nitayanena, inamaanisha siri ya kina Isaka hapa nitaionea hapa, mimi nitaionea hapa. Baada ya kuionea hapa, yeye anakuwa amefunikwa kwa kitambaa kekundu machoni. Kwa hiyo baada ya muda wa vile vitu ambavyo nitavinena, itakuja ile ndagu yake katika familia yake. Itapokuja ile ndagu yake, yeye atachukua tu kisu chake atakichoma hapa. Nitamwambia hebu choma hapa tumalize kazi yetu. Yeye atachoma. Atavochoma kazi yetu itakuwa imeisha. Utachukua kioo chako hiki, utaendelea kufuta vile vitu, utaendelea kufuta kile kioo chako mpaka kiwe cheupe. Kama unavyotazama hivi, hii dawa ya giza, hii dawa ukishaishika huwa unatakiwa uende ukaoge, hutaki kulala nayo. Ukilala nayo inakuletea mabalaa, kwa sio nzuri. Chombo changu ni hichi hapa, lakini kwa sababu natoa elimu, ngoja nikuonyeshe.
Yule mtu unakuta aidha aliomba labda katika mambo yangu nataka nipate labda shilingi, umaskini unanisumbua sana, nipate shilingi labda shilingi 50,000, nataka nipate 100,000, nataka nipate 500,000, nataka nipate bilioni. Kwa unakuta vile vitu unakuta unavivuna. Umeona? Pesa zetu ni hizi pesa za madawa. Kwa unakuta zile pesa unaanza kuzivuna kwa kupitia mambo ya madawa madawa hivi. Kwa kupitia majani ya mgomba. Unakuwa unaminya, unatoa pesa zako. Ukiwa unaminya, unatoa pesa zako. Hivyo basi, kwa wale watu ambao unakuta aidha wanatengeneza ilizi za mambo fulani fulani ya utajiri wa mambo kama haya kwa kupitia majani ya mgomba haya. Umeona? Ni pesa fulani ambazo zinakuwa ni za kishirikina, ambazo kila siku wewe kazi yako ni kuvuna. Ukiona kama pesa zimeisha, we kazi yako ni kupikicha. Unapikicha, unapikicha, unapopikicha ndo pesa zinaendelea kupatikana. Ukiona pesa tu, majani ya mgomba haya. Kwa hiyo unapokuwa unaona pesa hamna, kazi yako ni kupikicha tu. Unapikicha, unapopikicha unaendelea kutoa pesa zako. Unaendelea kutoa pesa kwa kutumia majani ya mgomba. Kwa kutumia majani ya mgomba. Ina maana kila hatua wewe kazi yako ni kupikicha. Kwa hiyo mali kama hii ambayo utaitumia kwa kupitia majani ya mgomba, ziko njia hizi mbili. Moja, utatumia kwa kutengeneza sadaka, aidha ni sadaka aidha za wanyama, lakini sana sana huwa ikikubali unakuwa ni mtu mwenye bahati, ila sana sana huwa inakataa, na ikikataa ndo mara nyingi unakuta kuna watoto unakuta mtu anatema udenda, anafanya hiki na hiki, mtoto anakuwa kama haeleweki. Unakuwa tayari umeshamtengeneza mtoto wako kwenye mambo ya mazingira, unakuta tayari ulishamtoa kwa kupitia kioo, na mama mtoto wako anakuwa ndondocha. Kwa hiyo yule mwanamke au mama au baba, inapofika mida ya usiku saa 2, anakuwa yupo kwenye chumba chake, unakuta ana beseni kubwa ambalo lenye mambo ya majani ya mgomba haya. Kazi yake kila siku akiamka anakwenda kupikicha. Kila siku akiamka yeye anafua. Anapokuwa anafua yale majani, pesa zinazidi kutoka. Inategemea wakati unafanya hayo mambo ya kutengeneza madawa, utengenezea kwa kutumia pesa ipi? Ukitengenezea kwa kupitia dola, kila ukipikicha ni dola zitamwagika. Ukitengeneza kwa kupitia pesa hizi, kila ukitikisa hizi pesa zinamwagika. Ukitengeneza kwa kupitia pesa za Kenya, kila ukipikicha pesa zinamwagika. Ndugu yangu, ninayo mengi sana ya kuwafundisha, mengine makubwa zaidi na mengine mabaya zaidi, mengine mazuri, lakini lengo langu mimi ni kukupa elimu. Umaskini ni kujitakia we mwenyewe. Adha, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Maalim Shafii The Don. Situmii TikTok wala situmii account ya Facebook, natumia only Instagram peke yake. Ni mimi pekee, hakuna mtu kama mimi. Unaweza ukatafuta mtu ambaye anaweza kufanyia mambo kama haya usimpate. Jina langu naitwa Don. Niliitwa Don kwa sababu napenda kuwasaidia watu wawe level fulani. I hate, sipendi sana maisha ya kimaskini. That's why hata katika tiba zangu watu wengi imekuwa nikiwasaidia kama biashara yako inuke inuke haswa, upate mafanikio, upate mafanikio haswa.
Yeah, usiishi maisha ya njaa njaa. Wa assalamu alaikum, alamsik.